بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu katika sehemu tulipokomea, na majlisi ya leo asili yake ni tauhidi. Leo Jumamosi ni siku ya sharhi ya usuli thalatha ya Sheikh wetu Abul Barakati hafidhahu Allah ta'ala wa raahu, lakini kadharulika na kanipa taarifa ameshughulishwa na mambo ya mitihani, kwa hiyo hajaweza leo kufika. Nikaona siku hii haiwezi kupita hivi hivi kama tulivyotangaziana kwamba kwa vile mimi nipo karibu hapa, ni vyema mnapokuja mbebe vitabu vyote, vitabu vyangu, na bil khusus bebeni sana hizi rasaili ambazo ni nyepesi kama fiqhi, kadhalika tafsiri. Hizi zinabebeka hata kama una vitu vingine. Kwa kama hivi imetokea dharura kwamba shekhe hajaja, tunachukua darasa yake. Labda itokee kwamba na sisi tumedharurika kadhalika, ndio mnatangaziwa kwamba darasa hakuna. Kwa nafasi ya tauhidi tunasoma fiqhi. Na sehemu tulipokomea katika majlis iliyopita ni katika arkanu sala. Tuliishia kuzitaja nguzo za sala. Na leo tunaanza kuangalia ufafanuzi wa nguzo ya kwanza na kuendelea vile alivyozifafanua Imam rahimahullahu ta'ala. Anasema ar-ruknu al-awwalu al-qiyamu ma'a al-qudrati, nguzo ya kwanza katika nguzo za swala alqiyamu ni kusimama, ma'a alqudrati, pamoja na uwezo wa kusimama, bimaana alqiyamu ala almustati', ni kusimama kwa yule mwenye kuweza kusimama, fi salati alfaridha, katika sala ya fardhi. Kwa kusimama katika sala ya fardhi lilmustati'i, kwa mwenye uwezo wa kusimama, ruknun, ni nguzo katika nguzo za sala. Wa amma fi salati nafila, ama kusimama katika sala ya sunna sio nguzo, bimaana falau salla jalisan, lau mtu akasali sunna hali ya kuwa amekaa, wa huwa yaqdiru ala alqiyami, ile hali anaweza kusimama lakini akaamua tu aswala amekaa, swala ya sunna, fahuwa lahu au falahu dhalika, anaruhusiwa mtu kufanya hivyo. Swala ya sunna anaruhusiwa mtu kuswala amekaa hata kama bila dharura, isipokuwa tu wanasema katika ujira anapata nisfu ajri alqaim, anapata nusu ya ujira wa mtu anayeswala amesimama, lakini sala yake inafanyaje? Inasihi. Hii ndio tofauti ya sala ya sunna na sala ya fardhi, kwamba kusimama katika sala ya fardhi ruknu, ni nguzo, na haitakikani mtu kuswali amekaa hali ya kuwa anaweza kusimama. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu. Ushahidi ya kwamba kusimama katika sala ya fardhi ni nguzo ni kauli yake Allah mtukufu asema, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala, Yani zidumisheni sala, wassalati alwusta, na sala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni katika hizo sala kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu. Waqumu lillahi, nasimameni kwa ajili ya Allah, qanitina ay khashiina lillah, simameni katika ibada za sala mkiwa ni wanyenyekevu. Allah tabaraka wa taala akatuamrisha waja wake tuhifadhi sala tano, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala, yani khamsa salawati, sala tano. Wasalati alwusta, kisha akaja akasisitiza kujitahidi sana kuihifadhi sala ya kati na kati. Ni swala ipi? Wanasema wanachuoni kuwa ni salatul asri. Salatu alwusta hiya salatu ish? Al-asri. Kwa nini Allah tabaraka wa taala baada ya kutaja salawati, swala zote, halafu akaja kaitaja peke yake wasalati ish? Alwusta? Wanasema ni kwa sababu ya nafasi yake na kwa sababu swala hii ni nzito isipokuwa kwa wachache. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuidiriki alasiri kwa jamaa na akaidiriki sala ya Isha kwa jamaa na akaidiriki salatul fajiri kwa jamaa, basi huyo amepata kheri zote. Kwa nini alasiri? Ni kwa sababu wanasema wanachuoni alasiri iko katika kipindi ambacho jua inakaribia kuzama, yani siku inaisha tena hiyo, na ni taimu ambayo watu wanakuwa kila mmoja yuko mbio kumalizia shughuli zake, mambo yake yanakaribia kuisha na anaitwa akaswali. Sasa mtu aweze kuacha mambo yake kwa ajili ya kukimbilia sala, hii inahitaji imani ya kweli. Sawa sawa. Hii ni katika taaliki na maana ya Allah tabaraka wa taala kuitaja salatul asri peke yake kwa msisitizo kutokana na wakati wake. Hii sala, huu muda inaposwaliwa ni muda ambao una mashaka kwa wengi. Wengi katika watu wanaikosa salatul asri kwa sababu wanakuwa wameshughulishwa na mambo yao ya kidunia. Kwa watu wale watu wanaokuwa wanawafikishwa na Allah kuacha shughuli zao wakasimamisha mambo yao ambayo ndio yako moto moto, wanaenda msikitini kuswala la asiri, basi hawa wanakuwa wamewafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akaitaja salatul wusta peke yake baada ya kuwa ashaitaja huko nyuma, hafidhu ala salawati, na yenyewe inaingia hapa. Naam. Kisha akasema Allah, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah. Akataja hapa qiyam, waqumu, akataja qiyam kuonesha kwamba na hapa ndio mahalu shahidi anapokusudia imam kutolea ushahidi kwamba kisimamo katika sala ni nguzo. Ni hapa Allah aliposema waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwenye ibada ya sala kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala mkiwa ni wanyenyekevu. Tayib, hiyo ni nguzo ya kwanza, alqiyamu ma'a alqudra, kusimama kwa mwenye uwezo. Kwa swala ya fardhi hutakiwi kuswali umekaa, bali wanachuoni wanasema ikiwa mtu ana udhuru wa kukaa, yani hawezi kusimama muda mrefu katika sala, lakini ana uwezo wa kusimama japo kidogo, basi inatakiwa mtu huyu anapoingia kwenye swala asifungue swala hali ya kuwa amekaa, aianze swala hali ya kuwa amesimama. Akihisi kushindwa kuendelea kusimama aketi. Tayari hii inaonyesha umuhimu wa kufanyaje, umuhimu wa nguzo hii ya kusimama, sababu kuna watu wanakuwa na maradhi ya kutokuweza kusimama kwa muda mrefu, lakini anao uwezo wa kusimama kwa muda mfupi, basi mtu huyu hatakiwi kuanza swala hali ya kuwa ameketi, na ni makosa ambayo wengi wanayafanya.
Mtu ana uwezo wa kusimama kwenye daladala akatoka hapa hadi Mbagala amesimama, lakini kwenye swala anaswali amekaa. Hawa nao ni kesi nyingine. Tunazungumzia mtu ambaye yani hawezi kusimama kwa muda mrefu. Huyu ndio wanachuoni wanasema kama ana uwezo wa kusimama japo kidogo, basi anapofungua swala aanze swala yake hali ya kuwa amesimama, kisha akae. Anatoa takbira hali ya kuwa amesimama, atafunga swala hali ya kuwa amesimama, kisha kama hawezi kuvumilia baada ya hapo atakaa. Tumeelewana? Naam. Arruknu thani, nguzo ya pili, takbiratul ihrami ni takbira ya kuhirimia. Takbiratul ihrami ni takbira ya kuhirimia. Kwa nini imeitwa takbiratul ihrami? Sumiyat bidhalika liannaha tuharrimu kulla shay'in laysa min as-salah. Imeitwa takbiratul ihrami kwa sababu inaharamisha kila jambo ambalo halihusiani na sala. Hii takbira imeitwa kuwa ni ihram, takbiratul ihram, kwa sababu inaharamisha kila jambo ambalo halimo katika sala. Kwa ukishasoma takbiratul ihrami, Allahu akbar, maana yake umeharamisha kwa muda huo ambao umeingia kwenye sala, umeharamisha kila jambo au kila kitu ambacho kilikuwa ni halali kwako wewe ambacho hakina mafungamano na sala. Min al-akli washurbi, kama vile kula na kunywa, wal kalam, na mazungumzo mengine ambayo hayana mafungamano na sala. Hadha huwa maana takbiratu ish al-ihram. Wadalilu, na ushahidi, hadithun, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tahrimuha. Mwanzo wa hadithi nasema miftahu salati at-tuhuru, kwamba ufunguo wa sala ni udhu. Ndio mwanzo wa hadithi, ufunguo wa sala ni udhu. Wa tahrimuha, na kuifungua hiyo sala, na kuifungua hiyo sala bimaana ashuruu fiha, kuianza sala, ashuruu fiha walbad'u biha, kuianza sala na kuingia katika sala. At-takbiru, kunakuwa kwa kusoma takbira, yani takbiratul ihram. Tahrimuha, kuifungua sala, bimaana ashuruu fiha, kuingia katika sala, walbad'u biha, na kuianza sala. Yakunu bitakbiratil ihrami, kunakuwa kwa kusoma takbiratul ihram. Ndio hii riwaya aliyoileta hapa Imam, akataja mahalu shahid, akaacha kipande cha kwanza kinachoelezea udhu, akasema tahrimuha, kuifungua sala, at-takbiru ni kwa takbira, yani takbiratul ihram. Kwa unapokuwa umesoma takbiratul ihram, unakuwa umeifungua sala na unakuwa tayari umeingia katika sala na umeianza sala, kwa umeharamisha yaliyokuwa ya halali kwako wewe ambayo hayafungamani na sala. Wa tahliluha ay wal intihau minha, na kuifunga sala au kuimaliza sala. Wa tahliluha, na kuifunga sala na kuimaliza sala kwa kuhalalisha yaliyokuwa haramu wakati wa sala, ndio maana ikaitwa tahlil. Tayari. Wa tahliluha, na kuifunga sala au kuimaliza sala kwa kuhalalisha yaliyokuwa haramu ndani ya sala. At-taslim, kunakuwa kwa kutoa salamu. Kwa unapotoa takbiratul ihram unakuwa umeharamisha Baadhi ya mambo ambayo hayahusiani na swala. Kwa utaendelea katika ihramu hiyo mpaka sala itakapoisha, na ili uhesabike kwamba sala yako umeimaliza, sasa yaliyokuwa ya haramu uliyoharamisha kwa takbiratul ihram kwamba hivi sasa ni halali kwako, utoe salamu. Kule kutoa salamu maana yake umeimaliza sala na umeifunga sala na umehalalisha yaliyokuwa yameharamishwa kwako wewe muda wote wa sala. Hii ndio maana wa tahliluha at-taslim. Kwa takbiratul ihram inaharamisha na salamu inahalalisha. Takbiratul ihram inaharamisha mambo yasiyohusiana na sala muda wote wa sala. Salamu inahalalisha mambo yote yaliyokuwa yameharamishwa wakati wa sala. Na takbiratul ihram inatakiwa uilete kwa sauti. Wanasema wanachuoni, inatakiwa mtu aitamke kwa sauti, hata kama anaswali peke yake aitamke kwa sauti ambayo anajihisi mwenyewe mfanyaje, ameisoma takbiratul ihram, na usiisome kimoyomoyo. Maana kuna mwingine anatoka alikotoka, la, yani wewe hujaifungua swala, lazima utamke takbiratu ish al-ihram, Allahu akbar, takbira ya mwanzo kabisa. Hiyo ndio takbira ambayo ni nguzo, ama zingine sio nguzo. Wa ba'daha, kisha imamu akasema wa ba'daha, na baada ya kuisoma takbiratul ihram, yani baada takbiratul ihrami al-istiftah, ni kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Wa ba'daha ay ba'da takbiratul ihrami, baada ya mtu kusoma takbiratul ihrami, al-istiftahu ay qira'atu du'ai al-istiftahi, inatakiwa mtu asome dua ya ufunguzi. Wa huwa sunnatun, nayo ni sunna, yani kusoma dua ya ufunguzi wa sala ni sunna. Kwa maana falau lam yati bihi, ijapo hata kama mtu hatoileta duaul istiftahi, tasihu salatuhu, swala yake inafanyaje? Swala yake inasihi. Wa huwa sunnatu, nayo ni sunna. Qawlu ni sunna kusema. Hapa imamu anataja hiyo dua ya ufunguzi, na dua hii aliyoiweka hapa imam ni moja katika dua na dhikri zilizokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zimekuja dua nyingi za istiftah, lakini imam ameweka moja, na hii aliyoiweka ndiyo akhsaruha, ndio dua ambayo ni fupi na nyepesi na ina maana nzito na pana, na ndio dua ambayo Imam Ahmad rahimahullahu taala yeye amependekeza katika dua zote, alipendekeza hiyo na akaona ndio bora zaidi mtu kuisoma kwa yani mara kwa mara. Kwa ni sunna baada ya takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma dua hii, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Sheikh anatafsiri maana ya dua hii, anasema wa maana subhanaka allahumma, maana ya hili neno subhanaka allahumma ay unazzihuka, na kutakasa wewe ewe Mola. Unazzihuka, ninakutakasa wewe ewe Allah. At-tanziha, utakaso, allaiqa bijalalika, unaofungamana na utukufu wako. Unazzihuka, ninakutakasa wewe Allah. At-tanziha allaiqa bijalalika, Utakaso unaofungamana na utukufu wako. Yani namtakasa Allah tabaraka wa taala kwa kumtukuza, kwa kulitaja jina lake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unazzihuka min kulli aibin wa naqs, na kutakasa ewe Mola kutokana na kila aibu na kila kasoro na sifa yenye mapungufu, kwamba Allah tabaraka wa taala hasifiki na sifa hiyo. Allah hasifiki kwa sifa yenye kasoro wala sifa yenye upungufu wa aina yoyote. Hii ndio maana subhanaka Allahumma, ay unazzihuka tanziha laiqa bijalalika, wa bihamdika ay thanaun alayka. Thanaun alayka ni sifa njema ambazo zinamstahikia Allah tabaraka wa taala. Thanaun alayka ni sifa njema ambazo zinakustahikia wewe Allah. Wa tabaraka ismuka, ay maana yake anasema Imam, albarakatu barka tunalu bidhikrika, baraka zote hupatikana. Albarakatu baraka, tunalu hupatikana, bidhikrika, kwa kukutaja wewe Allah. Wa tabaraka ismuka ay albarakatu tunalu bidhikrika, baraka zote hupatikana kwa kukutaja wewe Allah. Wa ta'ala jadduka, ay maana yake anasema Imam, jallat azamatuka, jallat azamatuka, umekuwa wa juu utukufu wako. Jallat azamatuka, umekuwa wa juu utukufu wako, au unaweza ukasema umetukuka zaidi utukufu wako. Na maana inayokusudiwa hapa, wanasema wanachuoni ya kwamba tabaraka wa taala jadduka, aljaddu hiya almanzila. Wanasema aljaddu hiya almanzila, ni nafasi, wakiwa na maana kwamba wa taala jadduka ay manzilatuka aliyatun wa adhimatun, manzilatuka aliyatun wa adhimatun, nafasi yako wewe Allah ni ya juu, haina mfano. Hadha huwa maana wa taala jadduka, kwa maana nafasi yako wewe Allah ni nafasi ya juu ambayo haina mfano. Hakuna kitu kingine kilicho juu ya nafasi ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maana ya neno wa taala jadduka. Wala ilaha ghairuka, ay la maabuda fil ardi, hapana au hakuna anayestahiki kuabudiwa fil ardi, aridhini, wala fis samai, wala mbinguni, bihaqqin, kwa haki, siwaka, isipokuwa wewe Allah pekee, siwaka ya Allahu, isipokuwa wewe peke yako ewe Allah. Wala ilaha ghairuka, ay maana yake la maabuda fil ardi wala fis samai, hakuna apasai kuabudiwa ardhini wala mbinguni, bihaqin, kwa haki, siwaka ya Allahu, isipokuwa wewe pekee ewe Allah. Hii ilikuwa ndio tarjama ya hii dhikri aliyoiweka Imam, ameiweka na akaisherehesha mwenyewe. Kwa hiyo dhikri hii ni dhikri fupi na imebeba maana Pana, kwa sababu inamtukuza Allah tabaraka wa taala mwanzo mwisho. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Tayib. Na kama tulivyosema, dua zimekuja nyingi. Katika hizo kadhalika dua ambayo imethibiti katika Sahihi Muslim ni hii: Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Pia hii imethibiti, yani baada ya takbiratul ihram Allahu akbar, kisha unaleta dhikri hii Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hiyo pia imethibiti. Lakini pia nyingine ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ambayo hii ni ndefu, bila shaka mnaifahamu. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya imekuja kwa alfadhi tofauti, kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min al-khataaya, Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Hiyo. Lakini pia imekuja nyingine, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal-arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Hiyo pia imekuja. Kwa hiyo unaangalia katika hizo ile ambayo ni munasib na kwamba swala hii nataka nisome dhikri hii. Na ulama wanasema kwamba ibada ambayo imekuja bi anwa'iha almukhtalifa, kwa aina tofauti tofauti, inapendeza pia kuifanya kwa sura tofauti tofauti. Bimaana swala hii unasoma dhikri hii, swala inayofuata unasoma dhikri nyingine, wa hakadha. Pamoja kwamba Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yeye anasema anapendelea kwamba kusoma hii dhikri aliyoiweka Imam, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kwa usizisome zote kwa pamoja kwa swala moja, la, unachagua moja ndo unafungua nayo. Naam. Kisha baada ya Imam kumaliza kuelezea hii dua ya ufunguzi wa swala, akasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bimaana baada ya kumaliza dua ya ufunguzi unatakiwa kusoma isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kadhalika hii inapendeza na sio wajibu. Maana a'udhu, maana ya neno a'udhu, anasema maana yake aludhu wa altaji'u wa a'tasimu. Aludhu wa altaji'u wa a'tasimu, kwa maana ninatafuta ulinzi na kinga, ninatafuta aludhu wa altaji'u wa a'tasimu, ay atlubu minka ya Allah al-i'tisam, ninaomba kwako wewe ewe Allah ulinzi na hifadha, unihifadhi kutokana na shaitani aliyelaaniwa. A'udhu ay aludhu wa altaji'u wa a'tasimu bika, natafuta kwako wewe ewe Allah ulinzi na hifadha, unilinde ya Allahu, ewe Allah, minash shaitani, kutokana na shaitani arrajim, ay almatrudi, shaitani aliyelaaniwa, kwa maana almatrudi aliyefukuzwa, almubadi aliyewekwa mbali, almubadi aliyewekwa mbali, min rahmatillahi au an rahmatillahi, kunako rehma za Allah. Unajilinda kwa Allah tabaraka wa taala na kutaka ulinzi kwake na kutaka hifadha kwake, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa, almatrudi, aliyefukuzwa, almubadi, aliyewekwa mbali, an rahmatillahi, kunako rehma za Allah. Shaitani amelaniwa kwa kufukuzwa na Allah tabaraka wa taala kunako rehma zake, yani hapati rehma za Allah tabaraka wa taala. Allah amemweka mbali na huruma yake. Kwa unamuomba Allah tabaraka wa taala kwa hii dua, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akukinge Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa. La yadhurruni, Sheikh Imamu anasema katika maana ya dua hii ya isti'adha, katika maana zake ni kwamba unakuwa unamuomba Allah ili shetani asikudhuru. Ndo hapa nasema na kuomba ewe Allah unilinde na shetani aliyelaaniwa, la yadhurruni, ili asinidhuru. La yadhurruni ay kai la yadhurrani, ili asinidhuru huyu shetani, fi dini, katika dini yangu, wala fi duniaya, wala katika dunia yangu. Kwa sababu wanasema wanachuoni, liannahu ma qaruba ash-shaytanu min dini abdin, hajawahipo shetani kuikurubia dini ya mtu, illa fasadahu, isipokuwa shetani ni mwenye kuifisidi, mwenye kuiharibu dini yake. Yani shaitani hajawahipo kuikurubia dini ya mtu isipokuwa anaiharibu. Wakadhalika duniyahu, pia dunia yake. Shetani hajawahi kuikurubia dunia yako isipokuwa anaiharibu. Kwa ndio maana tunatakiwa tuwe ni wenye kujikinga sana mara kwa mara kwa Allah kwa kusoma dua hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kila unapotaka kufanya jambo lako, kadhalika unapoingia sehemu, tunahusiwa sana kujilinda kwa Allah kutokana na shaitani, kadhalika na shari za sehemu hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim, au a'udhu bikalimati llahi at-tammati min sharri ma khalaq, ambayo hii ni dhikri maalum. Mtume alayhi salam anasema mwenye kuisoma dhikri hii akiwa anaingia sehemu, basi hatodhuriwa na chochote mpaka anatoka sehemu hiyo. A'udhu bikalimati llahi at-tammati min sharri ma khalaq. Sehemu yoyote unapotaka kuingia, jitahidi kuwa unafanya dhikri hii ili upate hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Na hata ukishindwa kuisoma hiyo, basi soma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu unakuwa unataka hifadha na kinga kwa Allah ili shaitani asikudhuru katika dini yako, akakushawishi kafikia hatua unamwasi Allah tabaraka wa taala, unafanya mambo kinyume na maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika hata kama unafanya mambo yako ya kidunia, jitahidi kusoma isti'adha, kwa sababu pia shaitani anaweza kukuchezea ukashtukia unaharibu mambo yako ya kidunia, baadaye unaanza kujutia, mara unaanza kufikiria imekuwaje, yani akili yangu ilikuwa wapi? Sawa sawa, eh? Naam. Kwa hata kama ni mambo ya kidunia tusijisahau, tusimsahau Allah tabaraka wa taala, tusisahau kumtaja Allah, kwa sababu sheitani pia anaweza akakuharibia dunia yako. Tayib, baada ya imamu kumaliza kutaja nguzo hii ya takbiratul ihrami, akataja nguzo ya tatu ambayo hakuiwekea namba, akasema wa qira'atul fatihati, ambayo hii ni nguzo ya tatu. Arruknu thalithu, nguzo ya tatu, qira'atul fatiha, ni kusoma surati al-Fatiha. Ukiregea mwanzo kule utazipata zimepangiliwa kwa mpangilio. Anasema wa qira'atul fatihati, na kusoma surati al-Fatiha, ruknun, ni nguzo, Fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la salata, haiswihi sala, liman lam yaqra bifatihati alkitabi, kwa mtu ambaye hajasoma surati al-Fatiha ambayo ndiyo ufunguo wa kitabu. Surati al-Fatiha imeitwa kwa jina hilo, nadhani tushaelezea katika darasa ya tafsiri. Kwa hadithi hii imamu amestadili nayo kuwa ndio dalili ya kwamba qira'atul Fatiha ruknun, kusoma surati al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata, haisihi sala, yani hakuna swala kwa maana haisihi, hakuna swala kwa maana haisihi sala, liman lam yaqra bifatihati alkitabi, kwa yule ambaye hajasoma surati al-Fatiha. Wa hiya ummu alqur'ani, nayo sura hii ndiyo ummu alqur'ani. Surati al-Fatiha ndiyo ummu alqur'ani, na tulielezea kwa nini imeitwa ummu alqur'ani katika darsa ya tafsiri. Idhan surati al-Fatiha kuisoma ni nguzo. Wa hadha lilimami walmunfaridi, na hii ni kwa imamu kadhalika na anayeswali peke yake, ni kwa imamu kadhalika na kwa anayeswali peke yake, walma'mum kadhalika na maamuma, kadhalika na maamuma, kwamba kusoma suratul Fatiha ni nguzo kwa waswaliji wote, sawa sawa ni imamu au munfarid anayeswali peke yake, yani ambaye haswali jamaa, au anayeswali maamuman akiwa ni maamuma. Isipokuwa kuna maelezo kidogo kwa anayeswali akiwa maamuma. Anayeswali akiwa munfarid hakuna khilafu kwamba je akisoma je anaweza kasoma au anaweza asisome, la, hakuna khilafu kwamba akiswali mtu hajasoma surati al-Fatiha la tasih salatu. Ama kwa yule anayeswali akiwa ni maamuma, hapa ndo kuna maelezo ya wanachuoni, na kikao hiki sio kikao cha kutanua maelezo hayo, ila tunataja kwa ufupi. Mkikumbuka mwanzo wa mukaddima kabisa tulieleza kwamba darasa yetu hii sio darasa ya kukunjua, hata kama wako tulabu ilmi ambao wanahitaji tawsih, lakini wengi wao hawahitaji hilo. Kwa katika masala ambayo kidogo yanahitaji tawassu, tunataja kwa ufupi, alimradi jambo likae sawa kidogo. Mbeleni huko tutakapofika itafikia hatua tutakuwa tunatanua zaidi tukitaja khilafu. Lakini katika sehemu hii kuna kauli kuu tatu. Kauli ya kwanza ni kauli ya Ash-Shafi'iyya. Kauli ya Shafi'iyya wanasema ni wajib kwa maamuma asome surati al-Fatiha fi sirriyati wal jahariyya, katika sala ya siri, yani swala ya kusoma kwa siri, swala za mchana kadhalika na swala za kusoma kwa sauti, au zile rakaa za mwisho ambazo imamu anasoma kwa siri, kwamba ni wajibu kwa maamuma kufanyaje? Kusoma surati al-Fatiha. Sawa sawa imamu anasoma au imamu hasomi kwa sauti, na maamuma atakuwa afanyaje? Asome. Hii ni kauli Shafi'iyya. Thani, alqaulu thani, kauli ya pili ni kauli ya Malikia na Hanabila. Ni kauli ya Malikia na Hanabila. Wao wanasema ya kwamba kusoma surati al-Fatiha lilma'mumi ghairu wajib, kusoma surati al-Fatiha kwa maamuma si wajib. Wao wanasema anaruhusiwa kusoma maamuma, lakini laisat biwajiba, anaruhusiwa kusoma lakini sio wajibu.
Kwake yeye maamuma. Hii ni kauli ya pili ya maimamu wangapi? Wawili, Imam Malik na Imamu Ahmad ibn Hanbali. Kauli ya tatu ni kauli ya Hanafia, kauli ya Hanafia ambayo ni madhhabu ya Imam Abi Hanifa. Madhhabu ya Hanafia wao wanasema qira'atu al-Fatiha lilma'mum la tajibu alayhi la fi sirriyati wala fi al-jahriyya, kwamba kusoma surati al-Fatiha sio wajibu kwa maamuma, sawa sawa swala ya kusoma kwa siri au swala ya kusoma kwa sauti, la tajibu alayhi, maadamu yuko nyuma ya imamu, hata kikaa kimya mwanzo mwisho, fa salatu ish sahiha. Hii ni kauli ya Hanafia. Sawa sawa. Kwa hii ni khilafu kwa ufupi. Haya ni maelezo ya wanachuoni wa fiqhi kwa ufupi, wakielezea sehemu hii ya kusoma surati al-Fatiha kwa maamuma. Lakini ambayo wamekwenda nayo wengi katika muhaqiquna, wanachuoni wa tahqiqi, akiwemo al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen na wengineo kama vile Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alaihim, wanasema ya kwamba maamuma anasoma suratul Fatiha kama alivyosema Ibn Uthaymeen. Hebu ngoja niyasome maelezo yake. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-afdalu, bora zaidi, an takuna qira'atu al-Fatihati lilma'mumi, inatakiwa iwe kisomo cha maamuma kuisoma suratul Fatiha baada qira'ati al-imami laha, asome maamuma baada ya imamu kumaliza kuisoma surati al-Fatiha. Haya ni maneno ya Imam Ibn Uthaymeen kwamba inapendeza, bora zaidi kwa maamuma anapotaka kusoma surati al-Fatiha basi aisome baada ya imamu kufanyaje? Kumaliza. Baada ya imamu kumaliza kusoma surati al-Fatiha na yeye asome, liajli ay yansita lilqiraati almafrudati arrukn, ili aweze kunyamaza kimya asikilize kisomo cha fardhi ambayo ni kusoma surati al-Fatiha. Wakati imamu anapoisoma hii surati al-Fatiha ambayo ni nguzo, inatakiwa akae kimya aisikilize nguzo hii, kisha baada ya kumaliza imamu naye maamuma afanyeje? Aisome. Haya ni maelezo mafupi ya Ibn Uthaymeen alivyokuwa akielezea katika Sharh al-Mumti. Kadhalika maelezo ya Sheikh Ibn Baz yanataka kufanana na haya ya Ibn Uthaymeen. Anasema Imam Ibn Baz, amma al-ma'mum, ama maamuma anayeswali akiwa maamuma, falmashru'u lahu, jambo ambalo ni sheria kwake wakati anasoma suratul Fatiha, an yaqra'aha, inatakiwa aisome suratul Fatiha fi halati sakatati imamihi, katika zile hali anazokaa kimya imamu wake, katika zile hali anazokaa kimya, anazonyamaza imamu wake. Yani bimaana imamu akimaliza suratul Fatiha, ndo hapa anasema imam fi sakatati imamihi in sakata, ikiwa imamu atafanyaje? Atanyamaza. Imamu akimaliza suratul Fatiha, wala dhalin amin, akitulia kidogo hapa, wewe ndio uchukue fursa kufanyaje? Kuisoma surati al-Fatiha. Haya ni maelezo na ufafanuzi wa Sheikh Ibn Baz. Kisha akasema fa in lam yatayassar dhalika, kama hatopata wepesi, yani kama halitowezekana hilo, kwa maana kama imamu hatonyamaza, yani hatopata chansi cha imamu kunyamaza, maamuma atafanyaje? Anasema imamu, qara'aha almamumu, ataisoma sura hiyo suratul Fatiha maamuma, walau kana imamuhu yaqra'u, hata kama imamu wake atakuwa anasoma sura nyingine, ataisoma maamuma hata kama imamu atakuwa anasoma sura nyingine. Thumma yansit, kisha baada ya kumaliza suratul Fatiha nyamanze kimya, asisome kitu kingine, asikilize kisomo tu cha imamu.
Sawa sawa, eh? Haya ni baadhi ya maelezo ya wanachuoni katika kufafanua sehemu hii ya usomaji wa maamuma, lakini masala ambayo yana khilafu ndefu, masala ambayo yana khilafu ndefu katika sehemu hii, ila bora zaidi ni kama walivyoeleza maimamu hawa wawili kwamba maamuma anasoma suratul Fatiha katika sala za siri, ni wajibu kwake yeye asome suratul Fatiha, lakini sala za kusoma kwa sauti inatakiwa maamuma asome fi sakatati al-imam, zile sehemu ambazo imam amenyamaza ndio maamuma afanyeje? Asome. Na unaposoma usome kwa upesi, haraka, ili wahi kufanyaje? Kuimaliza, ili usikilize kisomo cha imam. Wallahu aalam. Lakini hata usiposoma ukasikiliza kisomo cha imam, sala yako inasihi na huna dhima, huna dhima. Na hii ndio kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili, ndio kauli yenye nguvu kwa mujibu wa kuzidurusi dalili zote za madhhabu hizi, kwa sababu madhhabu iliyosema kwamba ni wajib, maana yake asiposoma swala yake haisihi. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba maamuma, yani mtu akishakuwa nyuma ya imam swala yake inasihi hata kama hajaisoma surati Al-Fatiha. Mfano wake, yani katika hoja zinazoipa nguvu kauli hii ni pale Mtume alayhi salam aliposema man adraka ar-ruku'a faqad adraka ar-raka'a, mwenye kuiwahi rukuu, yani mwenye kumkuta imamu akiwa rukuu na yeye akatoa takbira ya kuhirimia akaenda rukuu, faqad adraka ish ar-raka'a, mtu huyo atakuwa ameidiriki rakaa hata kama hajasoma surati al-Fatiha. Hii ni katika dalili wanazotumia maulama wa kauli hii kwamba maamuma hata kama hajasoma bado sala yake inasihi madamu iko nyuma ya imamu. Tuko pamoja? Kwa unapomkuta imamu mpo rukuu, unatakiwa usome takbiratul ihram, Allahu akbar, unafunga mikono yako kisha unatoa takbira ya intiqali, takbira ya kuhama, Allahu akbar, unaenda rukuu. Yaani usichelewe, yani mradi ufanye haraka umwahi nani? Imamu wako. Lakini usitoe takbiratul ihrami Allahu akbar kisha ukafunga sala kisha ukaendelea kusoma suratul Fatiha. Na wako wanaofanya hivyo. Sawa sawa. Kwa anayefanya hivi anakuwa anakwenda na kauli ya Shafi'ia, yani kauli ya wujub wa maamuma kusoma surati al-Fatiha, lakini sasa amekosea. Sawa sawa. Bali natakiwa unapotoa takbira umfuate imamu kule aliko. Kitendo cha wewe kusubiri ukaendelea kusoma surati al-Fatiha, imamu atatoka rukui. Kwa imamu akitoka rukuu maana yake rakaa mfanyaje? Imekupita. Sasa unakuta mtu huyu akishamaliza naye kusoma surati al-Fatiha, imamu ashaitidali, sami Allahu liman hamida, yeye anaenda rukuu. Hata khata. Rukuu ishampita na yeye hiyo rukuu anaihesabu. Ukihesabu jua mahesabu yako ni makosa. Hiyo rakaa haimo. Ishafanyaje? Imekupita. Kwa bora zaidi ni kutoa takbira na kwenda moja kwa moja katika rukuu ili uweze kumkuta imamu. Lakini usiunganishe takbira. Hapa pia watu wengi wanakosea. Usiunganishe takbiratul ihrami moja kwa moja ukaenda rukuu. Kuna mwingine akija Allahu akbar moja kwa moja rukuu. La. Sasa hapa inahesabika takbiratul ihrami ni ipi, takbiratul intiqali ni ipi? Kwa kwanza inatakiwa Allahu akbar, Allahu akbar, hakadha. Tumeelewana? Sio Allahu akbar, la. Hapa pia watu wengi wanakosea, na hapa ndio unaona umuhimu wa kuhudhuria majalisi za kielimu. Hata kukaa tu nasikiliza unapata faida nyingi. Wallahu a'lam. Hayo ni maelezo kidogo, tumekaa sehemu hiyo maana ina khilafu kidogo, lakini khilafu hii sio khilafu ya kupigana kaleti misikitini. La, la, la. Watu wakae chini, waelimishwe, wafahamishwe. Kama kuna haja ya kusoma mutawalati, tuangalie khilafu, tukae chini.
Kama hakuna haja basi wafafanulie Waislamu waelewe kwamba kauli yenye nguvu ni hii, khalas. Sawa sawa. Naam. Na ukishajua katika hali kama hii, ukimwona mtu anasoma Suratul Fatiha wakati imamu anasoma, usimzodoe. Usimzodoe na kumwambia kwamba mfanyaje amekosea. Hapana. Kaa naye kwanza, huenda ana mashiko. Huenda ana nini? Ana mashiko, kuna sehemu ameshika. Naam. Haya ndio masuala ya kielimu, na hizi ni furuu za kifikihi. Inahitaji watu wafahamiane tu, watu wafahamishane, wala haihitaji kutumia nguvu sana sehemu hizi. Naam. Kisha baada ya imamu kutaja nguzo hii ya kusoma Suratul Fatiha, akaitaja Suratul Fatiha, yani akaifafanua, yani ametumia muda mrefu kuisherehesha Suratul Fatiha. Akasema Imam, bismillahir rahmanir rahim, ay barakatun wasti'anatun. Maana ya bismillah anatafsiri imamu kwa kusema ni barakatun wasti'ana, ay talabul baraka. Yani unaposoma bismillah unakuwa unatafuta baraka za Allah tabaraka wa taala. Barakatun ni kutafuta baraka za Allah, wasti'anatun na kutafuta msaada, na kutafuta msaada au kuomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maana ya bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, imamu anatafsiri maana ya neno alhamdulillah, ay alhamdu thanaun, hii ni sifa, yani kumsifia Allah tabaraka wa taala. Alhamdu maana yake thanaun, ni sifa, kumsifia Allah. Wal alif wal lam, na alif na lam iliyopo hapa katika neno al ndio anasema al alif wal lam. Hii alif na lam iliyopo hapa katika neno alhamdulillah, listighraqi, ni yenye kukusanya jamii almahamidi, sifa zote njema. Yani hii alif na lam inakusanya sifa zote njema, kwamba sifa zote njema ni zenye kumstahikia Allah tabaraka wa taala pekee. Hii ndio maana ya alhamdu, thanau ala Allah. Wa amma aljamilu alladhi la sun'a lahu fihi mithlu aljamali wa nahwihi fathanau bihi yusamma madhan la hamdan. Imamu anasema wa amma aljamilu ay wa amma as-sifatu allati yattasifu biha al-abdu, ama sifa ambayo mja anasifika nayo, sifa ambayo la sun'a lahu fihi, hana ujanja wa kuitengeneza na kujipa sifa hiyo, sifa ambayo anasifika nayo mja, yani kiumbe. Wa amma aljamilu ay amma sifatu allati yattasifu biha alabdu, ama sifa ambayo anasifika nayo mtu, la sun'a lahu fihi, sifa ambayo hana kujipa, yani hana ujanja wa kuitengeneza sifa hiyo, hana uwezo wa kujipa sifa hiyo, isipokuwa ni sifa ambayo amepewa na Allah, ni sifa ambayo amepewa na Allah tabaraka wa taala. Yeye hana ujanja wa kujipa sifa hiyo. Mithlu, mfano, aljamali, sifa ya uzuri. Sifa ya uzuri ni sifa katika sifa ambayo yatasifu biha ish alabdu, ni katika sifa ambayo tunasifika nazo viumbe, sifa ya uzuri, kadhalika sifa ya ubaya. Tayari ndio Sheikh anasema mithlu aljamali, mfano sifa ya uzuri, wa nahwihi, na mfano wake, kama vile albayadhi, sifatul bayadhi, sifa ya kitu kuwa cheupe, au asawadi, sifa ya kuwa kitu cheusi, watuli, kadhalika na sifa ya kitu kuwa kirefu, walqisari, na sifa ya kitu kuwa kifupi. Hizi zote ni auswafu, Ambazo auswafi hizi tatasifu biha almakhluq, kiumbe kinasifika nazo sifa hizo, na sifa hizi kiumbe hicho hakina ujanja wa kujipa hizo sifa, hakina uwezo wa kuzitengeneza hizo sifa. Sio kwamba mtu akiwa mzuri amejipa uzuri huo, la. Ukimwona mtu mbaya usimcheke kwa sababu hajajipa yeye huo ubaya. Na kwanza hakuna mtu mbaya, yaani kwa macho yako wewe unaona ni mbaya, lakini hivyo ndivyo Allah alivyofanyaje, alivyomuumba. Kwa ukisema ni mbaya, manake wewe unavyomuona ni mbaya, lakini huyu unayemuona ni mbaya, kuna wengine wanamuona ni mzuri. Hakadha. Kwa hiyo Sheikh anasema ama sifa hizi, sifa ambazo tunakuwa nazo sisi viumbe, fathanau bihi, kuzisifia sifa hizo, yusamma, kunaitwa madhan, kunaitwa madh, kunaitwa madh, la hamdan, na hakuitwi hamd. Kwa ukisema hamd maana yake ni sifa, na ukisema madh maana yake ni sifa, lakini zinatofautiana. Unaposema hamd fala yutlaqu lilbashari, alhamdu la yutlaqu lilbashari, sifa hii ya hamdu haitamkwi kwa itlaqi moja kwa moja kwa kiumbe, wa innama yutlaqu ala Allah, inatamkwa moja kwa moja akikusudiwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa mathalan, huwezi kusema na huruhusiwi kusema kwamba kumsifia mtu ukamwambia ahmaduka ala bayadika, la yajuzu hadha, kwamba nakusifia kutokana na weupe wako, au ahmaduka ala jamalika, nakusifia kwa uzuri wako, ukatumia lugha ahmaduka, ghalatu, kosa. Sawa sawa, eh? Lafdhi ambayo utakuwa uitumie, kwa sababu unayemsifia ni kiumbe, unatakiwa utumie amdahuka. Sawa, eh? Amdahuka, usitumie ahmaduka, kwa sababu ukitumia Ahmad maana yake ni sifa ambayo inamhusu nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa unatakiwa utumie amdahuka na mfano wake, au ashkuruka. Sawa sawa, eh? Naam. Kwa hapa imamu alitaka kutofautisha kati ya kusema hamdu na madh, akiwa na maana ya kutafsiri neno alhamdu kwamba ni thanau ala Allah, ni sifa anazosifika nazo Allah tabaraka wa taala ambazo ni sifa njema. Tayib. Hapa imamu kama tulivyosema ametumia muda wake katika kuielezea sura hii, sura al-Fatiha, kabla ya kuendeleza nguzo zingine, na nguzo zilizofuata huku hakuzifafanua kama alivyofafanua hizi zilizopita. Kwa kurasa zilizobaki utakuta sehemu nyingi anaielezea sura al-Fatiha. Rabbil alamin, ar-rabbu huwa al-ma'budu, ar-rabbu Mola, huwa al-ma'budu ni Mola mlezi ambaye ndiye muabudiwa. Huwa al-ma'budu, yeye ndiye muabudiwa. Al-khaliqu, muumbaji. Arraziqu, mwenye kutoa riziki. Arraziqu, mwenye kutoa riziki. Almaliku, mmiliki, ay malikul kauni, mmiliki wa viumbe, yani mmiliki wa dunia na vilivyomo. Almutasarrifu, mwendeshaji wa vitu. Almutasarrifu, mwendeshaji wa viumbe, yani Allah tabaraka wa taala huwa almutasarrifu fi hadha alkaun, yeye Allah ndiye mwenye kutasarrafi, mwendeshaji wa huu ulimwengu mbinguni na ardhini. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuviendesha viumbe vyake vilivyoko mbinguni, kadhalika na viumbe vilivyoko ardhini. Murabbi jamia alkhalqi, mlezi wa viumbe vyote, binni'ami, kwa neema zake mbalimbali. Murabbi, mlezi, jamii alkhalqi, wa viumbe vyote, binni'ami, kwa neema zake mbalimbali. Hii ndiyo maana ya arrabbu. Maana ya rabbu Huwa almabudu alkhaliqu alraziqu almaliku almutasarrifu murabbi jamii alkhalqi binni'ami, mlezi wa viumbe vyote kwa neema zake mbalimbali. Kama tulivyosema, viumbe vyote vinategemea neema za Allah tabaraka wa taala. Alalamina, maana ya neno alalamina, Sheikh anasema kullu ma siwa Allahi alamun, ay makhluqun. Alamun bimaana makhluqun. Kullu ma siwa Allahi, kila asiyekuwa Allah, alamun, basi huyo ni kiumbe. Alamun bimaana makhluq. Wa huwa rabbul jamii, naye Allah ndiye Mola mlezi wa viumbe vyote. Arrahmani, na maana ya neno Arrahmani ay rahmatun ammatun, ni rehma ambazo zinawahusu lijamii lkhalqi, viumbe wote. Rahmatun ammatun lijamii lkhalqi, rehma zinazowahusu viumbe wote. Lijamii lmakhluqati, rehma ambazo zinawahusu na kuwafikia na kuwanufaisha viumbe wote. Hii ndio neno, ndio maana ya neno Arrahmani, na hii tulielezea katika tafsiri, kwa hiyo hapa haihitaji maelezo zaidi. Arrahim rahmatun khassatun bilmu'minin, hii ni rehma ambazo ni khasa kwa waumini. Rahmatun khassa. Rahim, neno rahim hii ni rehma, ni rehma za Allah ambazo zinawahusu waumini kama tulivyoeleza huko nyuma. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu, yani ushahidi ya kwamba neno rahim ni rehma zinazowahusu waumini ni kauli yake Allah anasema, wakana bilmu'minina rahima, na Allah tabarak wa taala ni mwingi wa huruma kwa waumini. Maliki yaumiddini ay yaumul jazai wal hisabi, yaumul jazai wal hisabi. Maliki yaumiddin, miliki wa siku ya malipo, maana yake yaumul jazai wal hisabi. Yaumuddini ni siku ya malipo na hesabu. Yauma kullin ni siku ambayo kila mmoja yujaza biamalihi. Yauma kullin, rekebisha hapo, hapo imeandikwa yauma kullun, yauma kullu, yauma kullin yani yauma kulli ahadin yujazi biamalihi, au yauma kulli wahidin, ni siku, yani siku ya kiyama ni siku ambayo kila mmoja, kullin, hii tanwini inakaa sehemu ya neno, kila mmoja yujaza biamalihi, atalipwa kwa amali yake. In khairan fa khairun, ikiwa ametenda mema hapa duniani basi atapata malipo mazuri. Wa in sharra fa sharrun, na ikiwa atatenda maovu, atatenda matendo mabaya hapa duniani, fa sharrun, basi malipo yake mabaya atayapata. Kwa hiyo ndio siku ya malipo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu, yani ushahidi ya kwamba yauma ddini huwa yaumul jazai wal hisabi, ni kauli yake Allah anasema, wama adraka ma yaumuddini, na ni kipi kitakujulisha ewe Muhammad ni ipi hiyo siku ya malipo. Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha ni kipi kitakachokujulisha, ni kipi kitakachokujulisha ewe Muhammad kunako siku hiyo ya malipo. Siku ya malipo, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ni siku ambayo nafsi haitokuwa na mamlaka ya kuisaidia nafsi nyingine chochote. Yauma la tamliku nafsun, ni siku ambayo nafsi haitakuwa na mamlaka li nafsin, ya kuisaidia nafsi nyingine, shay'a, chochote, shay'a, chochote, saghiraha wa kabiraha. Wal amru yawmaidhin lillah, Na mambo yote siku hiyo yako kwa Allah tabaraka wa taala, na jambo siku hiyo litakuwa kwa Allah, bimaana habari zote siku ya kiyama zitakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote atakayeweza kunyanyua kichwa chake na kuongea illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Kwa hii ni dalili imamu ameiweka kuonesha kwamba Maliki yaumuddin huwa yaumul jazai wal hisabi, kwamba ni siku ya malipo na hesabu. Kadhalika na katika ushahidi ni hadithi, wal hadithu anhu sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salamu asema, alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye utambuzi, mtu mwenye akili. Alkayisu ay alaqilu alfatinu, yani mtu mwenye akili aliyekuwa mjanja, mtu mwenye utambuzi, mwenye kujielewa. Man dana nafsahu ay man hasaba nafsahu fi dunya, ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake hapa duniani, akailazimisha nafsi yake hapa duniani. Wa amila lima ba'da almauti, na akatenda mema yatakayomsaidia baada ya kufa. Huyu ndio mtu mwenye akili. Alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili na mjanja ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake. Man dana ay man hasaba, ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almauti, na akatenda mema yatakayomsaidia baada ya kufa kwake. Wa amila ay amila min as-salihati lil akhirah, na akafanya matendo mema yatakayomsaidia baada ya kufa kwake. Wal ajizu ay wal mahrumu ash-shaqiyu, na mtu aliyeshindwa, kwa maana mtu aliyenyimwa kheri. Wal ajizu, na mtu aliyenyimwa kheri ambaye ni muovu, mtu mbaya, mtu asiyejielewa. Man atba'a nafsahu hawaha, ni yule mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Man atba'a nafsahu hawaha, ni yule mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allahi al-amani, na akawa yuwatamani kwa Allah matamanio mengi, matamanio ya kufaulu. Watamanna ala Allahi al-amani, na akawa anatamani kwa Allah matamanio ya kufaulu na kufanikiwa, ile hali hakujiandaa maandalizi ya kufanikiwa. Huyu ndio mtu aliyeferi, mtu ambaye hajawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani, yani ni mtu ambaye yafalu al-maasi, anafanya maasi, wayaqulu, pamoja na kufanya maasi anasema ya rabbi adkhilni aljanna. Mtu anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, yupo katika shirki, halafu anamuomba Allah, ya rabbi adkhilni ish aljanna, ya Allah nakuomba niingize peponi. Huku yupo katika shirki, yupo katika maasi, wakati huo huo anatamani kwamba ataingia, anatamani aingie peponi na anamuomba Allah tabaraka wa taala amuingize peponi. Huyu ndio al-ajiz, yani mtu ambaye asiyejielewa, mtu ambaye amenyimwa kheri, ni mtu ambaye amejikita kufanya maovu. Mtu anafanya maasi usiku na mchana, halafu muda huo huo anatamani mafanikio kwa Allah tabaraka wa taala. Tutabakia hapo insha Allah kwa leo. Kesho tutamalizia tarjama ya Imam katika kufasiri sura hii, surati al-Fatiha, na kuendelea na nguzo zingine zilizobaki insha Allah taala. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.